Hili la usafi na hatimaye tumelikamilisha salama. Kwa hiyo ni jukumu pia tunakwenda kuachia wananchi wa hapa wanaofanya shughuli humu ili kuendeleza kudumisha hali hii ya usafi iweze kuwa ni zoezi endelevu. Lakini pia kabla sijaendelea zaidi, kwa majina mimi naitwa Hesbon Peter Mwera, ni mkurugenzi wa taasisi ya Profesa Mwera Foundation, lakini pia ni mwenyekiti wa wakuu wa vyuo vya ufundi kanda ya Ziwa, na nilikuwa mmoja wa watia nia nafasi ya ubunge jimbo la Tarime mjini 2020, lakini pia ni mwenyekiti wa Profesa Mwera Jogging Club ambayo vijana wake wa hiyo jogging club ni hao waliovaa hizi fulana hizo reflector mnazoziona hapo. Lakini pia katika zoezi hili tumeshiriki pamoja na staff wa Profesa Mwera Foundation. Mnaweza mkanyosha mikono mlipo pale ili waweze kuwatambua na kuwasalimia staff wote wa Profesa Mwera. Ndio. Lakini pia tumeshiriki pia na Tarime Jogging Club pamoja na Nguvu Moja kwa Pamoja. Kwa hiyo ndugu wananchi, mimi nipende kuwaomba kwamba tupende kufanya mazoezi ya pamoja. Kufanya mazoezi yanaimarisha afya zetu za akili, lakini pia yanaondoa msongo wa mawazo. Kwa hiyo swala la mazoezi la jogging ni muhimu sana, na tunaomba tunapokuwa tunajiunga katika kufanya mazoezi, basi na wale ambao wanapenda pia kujiunga katika swala hili la mazoezi, mnakaribishwa sana kujiunga na hizi klabu za mazoezi ya Tarime Jogging Club pamoja na Profesa Mwera Jogging Club. Taasisi ya Profesa Mwera Foundation ni taasisi inayofanya kazi kwa kushirikiana na TAMISEMI pamoja na Wizara ya Elimu. Shughuli zetu tunazifanya ndani ya mikoa 10 ya Tanzania kwa kushirikiana na TAMISEMI. Kuna mambo kadha wa kadha ya kijamii tunayoyafanya ndani ya hiyo mikoa 10 ya Tanzania. Lakini ukija kwa hapa Tarime, tuna mpango wa kusaidia vijana wa Tarime kusoma chuo bure. Taasisi inamiliki shule ya msingi, ina shule ya sekondari mchanganyiko pamoja na chuo cha ufundi cha VETA kinachoitwa Tarime Vocational Training College. Na katika Tarime Vocational Training College tunatoa mafunzo aina tofauti tofauti ya ufundi ikiwemo ufundi wa umeme, ufundi magari, kompyuta, udereva, cherehani, sekretario, maabara ya viwandani pamoja na fani nyingine nyingi kama hoteli na utalii pamoja na fani nyingine nyingi. Kwa hapa Tarime tumeanzisha mpango wa miaka 5 wa kusaidia vijana wa Tarime kusoma chuo bure, na huu mpango umeanza toka 2019 na unaisha 2024, na mpaka sasa tumekwisha saidia zaidi ya vijana 2,500 na mpango bado unaendelea. Kwa hiyo makamanda na nyie, kama mna ndugu wamemaliza kidato cha nne au darasa la saba, wako tu pale nyumbani wamekaakaa, msiruhusu vijana wakakae bure nyumbani, mwalete pale katika taasisi na tutaweza kuwasapoti ili waweze kupata hayo mafunzo.